John Magufuli leo Disemba 28 amewasilisha fomu yake ya tamko la rasilimali na madeni katika ofisi ya Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma jijini Dar es Salaam. Akizungumza baada ya kukabidhi fomu hiyo, Rais Magufuli ameipongeza Sekretarieti hiyo kwa kazi kubwa inazozifanya. Aidha, Rais Magufuli amewataka viongozi wa Sekretarieti hiyo kutopokea fomu ya kiongozi yoyote baada ya Disemba 31 mwaka huu.
Sheria hii ya maadili inazungumza mwisho tarehe 31 Disemba. Sina uhakika kama viongozi wote wanaotakiwa kufanya hivi kwa matakwa ya sheria hii wameshawasilisha fomu zake. Lakini nikutake Mheshimiwa Jaji Nsekela, ikifika tarehe 31 kwa mujibu wa sheria inavyozungumza, weka mstari, usipokee fomu nyingine, halafu tuone sheria itafanyaje. Nakutakia kazi njema.
Nashukuru.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa sekretarieti hiyo, Jaji mstaafu Harold Nsekela, amemshukuru na kumpongeza Rais Magufuli kwa kutekeleza matakwa ya kisheria.
Kwa kweli binafsi na kwa niaba ya taasisi hii Secretariat ya Maadili ya Viongozi wa Umma, tumefurahi sana kwa kitendo hiki. Sijui kama waliomtangulia waliwahi kufika kwenye hizi ofisi za Secretariat marais binafsi kuja kuleta hizi fomu, lakini toka mimi nimeteuliwa kwa kamishna, nilipoteuliwa ilikuwa mwezi Januari, ilikuwa tarehe 31 Disemba imekwisha pita. Lakini hiki kitendo chake cha kuja hapa ni cha msingi sana. Kinaonyesha kwanza ile seriousness na commitment yake yeye mwenyewe binafsi kwenye hii Secretariat ya Maadili kwamba tuna kazi ya kufanya, na kuleta tamko lake yeye mwenyewe kuliweka wazi mbele yetu sisi kama viongozi wengine ni jambo la kuigwa sana. Na viongozi wengine kwa kweli ninawaomba, bado ninawasihi. Jana nilizungumza na waandishi wa habari pale Maelezo kuwakumbusha juu ya jambo hili hili kwamba tafadhalini sana, tarehe 31 iko karibu, imekwisha, tusingojee siku hiyo ya mwisho kuzileta hizo fomu.
Akizungumza na rais wakati akirejesha fomu hizo, Jaji mstaafu Nsekela alitoa ufafanuzi wa kile kinachofanywa na Secretariat.
Viongozi wawe waaminifu katika kujaza hizi fomu hizi, kwa sababu kazi yetu sisi sio kutafuta watu waliokosea, hapana. Ni kwamba wataje kile walichonacho, ile mali walionayo. Tunachotafuta sisi ni kwamba je, hiyo mali imepatikana kihalali au sio kihalali, pamoja na mambo mengine ambayo tunayaangalia. Lakini nazidi kushukuru kwa kutuletea hiyo bank statement na viongozi wengine. Nadhani ni lesson nzuri umetupa kwamba itakuwa si vibaya, pamoja kwamba si takwa la kisheria wakati huu wakituletea bank statements zao, kwa sababu hiyo inaonyesha kwa utayari wao kwamba hakuna chochote cha kuficha. Nilicho nacho ni hiki hapa, akaunti zangu ndio hizi hapa. Kwa hilo.